Duniani bila Yesu hazina uzima, hazina kesho, hazina avenir. Kila projet uko nayo hapa kudunia bila Yesu haina avenir papa, haina avenir mama. Alafu kuna neno kwako leo inayosema endelea, wewe ambaye umezaliwa, wewe ambaye umechagua njia nzuri, endelea na safari yako pamoja na Mungu. Endelea na safari yako pamoja na Yesu. Endelea na safari yako yote ambayo ni safari ya utukufu wa Mungu. Haizuru safari ya kiroho, haizuru safari za kimwili. Kuna safari za kimwili ambazo ziko katika mapenzi ya Mungu. Amen. Mfano safari ya ndoa, mfano safari ya biashara, mfano safari ya mifugo yako. Kila kitu unafanya kiko kwa utukufu wa Mungu. Tunakuambia uende hata kama unakuta vitisho ngapi. Ndani ya Biblia tunakuta mtoto wa Abrahamu ambaye anaitwa Isaka. Nyuma ya Abrahamu kufa, Isaka akabakia, na wakati Isaka alibakia hakupachika mikono. Isaka akaanza kuchimba visima vya baba yake Abrahamu nyuma ya baba yake. Na haitoshi, Isaka akaunda visima vingine. Amen. Isaka hakuwa sawa jeunesse ya leo. Inaomba ile jeunesse siku hiyo yenyewe nangoya papake kufa, alafu ile yake inabakia nani? Isaka hakukuwa vile. Amen. Baleo vile Jobi kwa anaweza yeye peke anaweza zuia na baba. Anazuia na muvi yake kufa, mimi na yeye tunahusisha. Na tuna Isaka hakukuwa hivi. Haleluya. Unasikia kama leo anasema a hamu ya mipaka na papako wakumpaka naye alitumika. Haleluya. Acha kukaza macho kwa mama kwa papa. Uko na nguvu yote, uko na mikono yote. Jeunesse tuko umwe. Kuko na wenyewe nao hata ni mu responsable me akili yake yote kwa wenyewe ilibakia kabisa sukulu, alafu vinamsumbua tu vile. Haleluya. Ya watate. Isaka hakukuwa hivi. Biblia inasema wakati Abrahamu alikufa, Isaka akakamata njia, akasafiri. Wakati alisafiri, akachimbula kwanza visima ya baba yake Abrahamu. Sana vichimbula, anasema haitoshi, naomba niunde visima vingine. Biblia inasema wakati alichimbula sehemu moja ambapo wanaita Eseki, wakampiga vita huko Eseki, wakasema visima alivyovichimbua ni vyao. Biblia inasema wafanyakazi wa Gerari na wafanyakazi wa Isaka wakapigana, na wakati walipigana wakakamata visima vya Isaka. Isaka hakukata tamaa. Amen. Huko mfanya biashara huko haimaanishi majaribu biashara, umeshindwa biashara. Kwenye kikuta tu kaambaza kidogo anasema sitachuruzaka tena. Amen. Endelea katika safari yako. Kuko kazi zenye Mungu yeye pekee amekuandalia hapa kudunia, lakini unakuta vita siku zote. Ndani ya ile vita kuna neno kwako nakuambia endelea. Neno la Mungu linasema haikutosha, Isaka kachimba visima vingine. Wakati alichimba visima vingine wanaviita Sitna. Sema Sitna. Pale Sitna tena nyuma ya kutumika bakamunyang'anya. Nani washamunyang'anya chake huyo? Kwa hiyo sasa tena wataninyang'anya sitatumika tena. Hapana hivi. Amen. Kama alikunyang'anya jana ama juzi, hapataendelea kukunyang'anya siku zote. Kwa mwenyewe alinyang'anya shamba, sasa noaka tena shamba. Ilikuwa ile wakati. Endelea, kama maoni yako iko ndani ya shamba, endelea. Biblia inasema alipochimba kisima kingine ambacho wanaita Sitna, tena wakashindana naye. Isaka hakuachia pale, akaendelea. Akaenda fika sasa pale wanaita Rehoboti. Sema Rehoboti. Rehoboti. Kila mtu mwana Rehoboti yake, ambia Mungu akufikishe kwenye Rehoboti yako. Mungu nifikishe kwenye Rehoboti yangu. Rehoboti ni kwenye Mungu anaandaa kwenye place ya baraka zako. Haleluya. Mungu alishapatayarisha. Meshetani hapendi pa.
Rehoboti ni pahali pa ahadi, kuko ahadi za Mungu kwa maisha yako, lakini kazi ya shetani kusudi kufe bila kugusa ahadi za nani? Alafu kichokea Sitna, ukichokea Ezeki, hautafika Rehoboti. Wakati aliendelea mkitabu ya Mwanzo ndio kunapatikana ile habari. Unaanza Mwanzo vesisi, unaanza ku verse 20 avende pale ndio kunapatikana habari ya Isaka. Endelea na safari yako, kila safari ambayo kwa utukufu wa Mungu. Kwa wengine ni safari ya unyumba, haimaanishi sababu umetatizwa alafu kate safari. Kuna wale ambao wameacha safari ya unyumba kwa sababu alikutana viambaza, anakutana resistance, hamuelewani, hamuongee neno moya, alafu wakati unaona ndajiachia unyumba, kwenye anaacha unyumba, kumwisho anaenda regrete. Haleluya. Nimeomba na watu wenyewe walikuwa wametengana siku mingi, unaona alishindwa kusupport vita. Huko mama moya niliomba naye, walikuwa wamemwacha diza diza, baba niko tu hapa mvile diza, baba afikae kwake asalimia yake watoto wake miaka ngapi? 10. Ule mama alininunulia hata kisamunyu cha juzi, ilifika niingie tu pale kwake, mimi naingia ninaacha moto wangu pale, alafu mimi naona iko naingia mnyumba, pastor eske moto kuko mjeredi. Amen. Ilikuwa diza, wamemwacha miaka ngapi? Papiko humo haizi ingia parcel yake, ilifika pale, alafu angeenda, angekuwa amekimbia nini? Asingeendelea na maisha ya kulinda watoto wake. Leo Bwana amerudia pale, leo Bwana amerudia, maisha inaendelea mzuri, alafu angeenda. Haleluya. Safari inaweza kuanza mbaya, inakuwa complicated, lakini senye unakazana munjia ya Mungu, njia ya Mungu, njia yenyewe ni ya haki. Kila majaribu na kukuta huko munjia ya bien, huko munjia yenyewe Mungu anafaa, huko mapenzi ya Mungu, usiogope. Amen. Wala usirudie nyuma, endelea wapi? Kila jaribu na kukuta msafari ya mbinguni, wakati maisha yako iko mzuri na Mungu, usirudie nyuma. Nyuma ile diza nilikuwa nafika pale, na yeye huko wenyewe alikuwa ananichekelea. Mama moya alikuwa anaombaka hapa ombake tena, alafu alijuaka kumbe nimfamie mwana ule. Sasa nilikuwa nafika pale, niko naomba majibu ya kuya. Ase pastor alikuwa anauliza ule mtu au kama bwana yake yuko wapi. Amen. Ya wiki niko na maoni ke siku moya bitawezekanaka tu. Alafu leo amegeuza langashi. Yeye pia akanitaka kwa telefoni, ase pastor, Mungu akubariki. Bunyumba imeikala na nini? Na utulivu. Ile ile kinywa iko na décourager leo ni ile litakuanguraje sasa utarudia nyuma. Au nisikie. Usisikie découragement zote. Zile zile makinywa ziko na kuambia huko naenda ombea wapi, huko naenda somea wapi. Ni zile zile sasa zitaona utukufu wa Mungu, ni zile zitageuza langaji ifanyike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Alafu sasa ushapata njia mzuri, hata ukute viambaza découragement za aina gani, usijali. Zile kinywa za kukatisha tamaa, unaenda ombea wapi, uko naenda wapi, wewe kazana, wewe ikala mbinguni unasikia hapa. Haleluya. Zile zile kinywa zitakuomba adresse hapa. Nikasikia ananiita siku moja, sema pastor, Mungu abakie Mungu. Nyumba imeikala na utu. Alafu yeye ndio alikuwa anataka tudécourager. Anataka tukatisha tamaa, tuko tunaomba. Haleluya. Endelea na safari. Kila safari kwa mapenzi ya Mungu. Usione vingapi unavikuta. Kuko wengine mkarama. Unajua Mungu ndiko naimbia. Alafu unakutana na wa Misri ndani ya korali. Wenyewe wanakudécourager. Siku zote tukikia korali alo wanakudécourager. Haleluya. Wewe usiangalie watu, angalia nani? Ndio. Alafu kwenye anasema ndashibakilia kunyumba hata sitaimba tena. Amen. Nikifika tu kurepe mie tu. Niimbe mie ndio watacheka. Nifanye nini? Nishusha kaza macho kwa watu. Angalia Mungu yuko naimbia. Enda mbele.
Endelea mbele katika safari yote iliyo kwa utukufu wa Mungu. Ni ile Isaka alifaa akaenda mbele kwa mwisho akafikia Rehoboti. Kila safari yote tunakutana na vita, iko na vingine naacha vita ikuwe ndani yake. Haleluya. Kila mtu ana safari mbalimbali hapa, lakini safari tuko tunaongea ni safari ya wana wa Israeli ambayo ni mfano wa safari yetu leo kwa wale ambao wamezaliwa mara ya pili. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, enda waambie Farao aachilie wana wangu, lakini hata waache kwa upesi. Kuna wakati Mungu mwenyewe anaruhusu ukutane na viambaza ndani ya safari. Yeye peke anaruhusu ukutane na viambaza kusudi akutie nguvu, kusudi akufunze, kusudi akuingize ndani ya masomo muelewe zaidi. Mungu anapenda umjue na anapenda adui zako wamjue. Haleluya. Nimesema ninaposemea Misri, ninaposemea Farao, Farao ni mfano wa shetani. Shetani hapendi atuache. Jinsi tulimtumikia miaka mingi, alafu tunapoamua kufuata Mungu, tunapokubali Yesu, siku zote shetani anatufuatilia, anatufuatilia turudishe maisha ya za huko. Humu umeamua kuacha maisha ya zamani, umeamua kuacha zile njia, usikubali kuzirudilia. Hata Farao akuye na vitu ya namna gani vya kukuletea maogopesho, usikubali kurudia nyuma. Haleluya. Farao ni mfano wa shetani. Misri ni mfano wa maadui. Adui anaweza kuwa pembeni yako, adui anaweza kuwa wa jamaa moya na wewe damu moya mwenyewe mlitoka naye mtumbu. Mnasahau habari ya Kaini na nani? Ilikuwa damu mbalimbali, eh? Haleluya. Mwenye aliona wivu kundugu, sababu zabibu ya ndugu yake inafanya nini? Inakubaliwa, yake haikuba. Alafu Kaini roho ikavimba. Kuzaliwa mtu mmoja haimaanishi mko na roho moja. Mimi narudilia, kuzaliwa mtumbu moya haimaanishi mko na roho ngapi? Damu ni moya lakini roho haiko. Damu ni moya lakini roho haiko. Ndio maana wewe uko wewe, kama ndugu yako haokoke, wewe endelea na wokovu. Kama ndugu yako hajali maneno ya Mungu, wewe umechagua wokovu, endelea na nini? Na wokovu. Kumwenye anakuweka desi juu ya frere ya kwa ndugu yake, wanakukatisha tu tamamu safari. Endelea mbele, usiangalie nyuma. Endelea mbele katika safari yako. Alafu ni ile Mungu, kuna wakati Mungu anaruhusu mambo mengine yawe mazito. Wakati yanakuwa mazito ni Mungu anaruhusu. Ni yeye aliyefanya roho ya Farao kuwa nzito. Na kitu kinachoacha Mungu aruhusu mambo yawe mazito ni kusudi Mungu ajipatie heshima. Ajipatie nini? Problemu yako iko nakatalia pale kila siku, na uko naomba, unakemea kwa sababu kenye Mungu anataka, Mungu anataka ajipatie heshima. Uko bien, ulishakatala maisha ya zambi, lakini mambo naomba iko pale, unatoa mambo nakatalia pale, unajene mambo iko pale pale. Kama hauna zambi, Mungu anapenda ajipatie heshima. Haleluya. Uko unahitaji mekawia, inaikala tu pale pale siku zote. Usiingie manunguniko, usiingie mashaka, usiingie maswali mingi. Wewe kaza mwendo. Kuna vitu vingine Mungu anaviwekaka ili ajipatie heshima. Yesu alizoea nyumba ya Lazaro. Yesu alikuwa rafiki wa jamaa ya Lazaro. Alafu Yesu kusudi ajipatie heshima, wakaita Yesu aje, Lazaro ni mgonjwa. Mnajua habari ya Lazaro. Biblia inasema wakati waliita Yesu akuja, kwani Yesu alijua wamemwekea mpaka, walijua kuwa anaponya tu, lakini hawezi fufua. Mungu anaelewa kiasi ya imani yako. Wakati unatembea na Mungu sawa mwanadamu, kuna vitu vingine unaviomba, anasema huyu amebakia mwa hii nivyo na kunikamata mwa hii kiwango miaka mingi. Amen. Alafu nasema kitu fulani kitoke na kiacha pale, kianze nuka, Kianze haribika sana, kiharibike sana, na kila mtu aongee kwa habari yako. Sio kusema Mungu anashindwa, lakini anataka kufunze, anataka kufanye mwanafunzi mwema, anataka kufanye askari mwema, kama Paulo alivyoambia Timotheo, vumilia tabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Sema kuvumilia. Uvumilivu nalipaka kanisa. Kwingine vitu hauwezi vipokea kama hukuvumilia. Wewe mwenyewe ukiona contraire na kisu lingoya, mara moja unarudia nyuma, mara moja unaachilia, hautagusaka vitu vingine. Neno la Mungu nasema walipoita Yesu aje, rafiki yake ni mgonjwa, Yesu hakuja na akakufa huyu rafiki yake. Alafu nyuma ya siku ya kwanza Yesu hakuenda, ya pili hakuenda, ya tatu, siku ya nne Yesu akasema tuende. Wakati aliambia wanafunzi yake waende, bakamwambia akawaambia waziwazi. Sasa aliwaambia ndugu yako ni mgonjwa. Yesu akasema ile ugonjwa haiko ugonjwa wa kufa. Wakasema amekufa. Akasema analala. Amen. Na ya gonjwa alisema si ugonjwa wa kufa. Sawa, naleta habari ya amekufa, aende siku ya kwanza. Akasema na aliona akienda kweli ile siku ya kwanza watasema analala. Kuko shida maisha yako, Mungu anaona hautamuelewa pia akirésoudre leo. Haleluya. Utaona tu sana normal. Sasa Mungu apendake umsaidie. Ungali na kanguvu wako kidogo, alafu anapenda kanguvu wako kaanze isha. Uanze ona kama Mungu hakujali. Uanze ona kama Mungu haiko na wewe tena. Sababu tukisoma habari ya wana wa Israeli hapa, wakati yenyewe waliona mbele yao bahari na nyuma yao majeshi ya nani, bakaanza kunungu. Akasema Musa, vile tulikuambia hivi na hatu ya kutoka. Tulikwambia tuache Misri, tumezoea kubakia Misri. Haleluya. Usinunguni kaki. Manunguniko ni mapenzi ya shetani. Maproblemu mingi nyingi sana yanaleta maisha ni juu tunungunikie Mungu. Na ukitaka shetani akuwe na wewe, kuwa mtu wa kunungunika tena nuko na Mungu. Na sio nunguniko unacheleweshaka majibu. Hivi naisemaka mara na mara. Niliishi vile na mimi nanungunikaka na sijibi wake. Haleluya. Kweli, ndipo nimejifundisha kuabudu Mungu na kutukuza Mungu. Mvipindi yote yenyewe naweza kuta majibu inafuataka kuya. Mungu asahau kenye unapitia. Miaka mingi nilikuwa mimi naombaka. Nikishamaliza kuomba kama vitu vinaenda ovyo ovyo mimi nanungu. Niliishi vile siku mingi. Alafu ile siku nasionake majibu. Ilifaa unatoka hapo umeombea kitu na kinaenda tofauti na gisi ulikiombea. Si unanungunika, unaanile, unaanza zero. Alafu kama ilikuwa siku ilikuwa ku 3 jours, ku une semaine, ku 2 semaines, ku un mois, ku 3 mois, alafu inakuwa senga. Mpaka siku utaacha tabia ya kufanya nini? Haleluya. Manunguniko ni kupinga Mungu. Kusema kwa Mungu hataweza. Alafu sikie mbele ya Mungu na kufikiri Mungu hataweza. Hakuna kenye kinakupata Mungu na hajui. Siku mingi niliishi vile na majibu yangu ilikuwa inachelewa. Na sasa inachelewa, unaanza kujitafutia njia zingine zenye haiko majibu. Unajijibu wewe peke, Mungu na hakujibu. Haleluya. Ameona kama wenyewe anajijibia yeye peke. Mungu na haya jibwe. Gisi Maria jishakatala, ngoja nijipeleke mara moja. Nijipeleke. Kukosa uvumilivu. Endelea katika utakatifu. Endelea katika utakatifu. Endelea katika utakatifu. Majibu iko. Vitu vingine Mungu anavifanya viendelee kwanza kuharibika kusudi ajipatie heshima.
Turudie pale kwenye tuko Kutoka 14, tusome shairi ya 8 na ya 9. Bwana akafanya moyo wa Farao, Bwana akafanya moyo wa Farao mfalme wa Misri mgumu, akakimbia nyuma ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka na mkono juu. Misri wakakimbia nyuma, wakakimbia nyuma, wakakimbia nyuma farasi na magari yote ya Farao na wapanda farasi wake na jeshi lake wakawapata kwa kambi karibu na bahari, kando ya Pi-Hahirothi, mbele ya Baal-Sefoni. Amen, haleluya. Farao nishe mwenye nakufuatilia tangia ulisema naokoka, angali nakufuatilia ndio, lakini usiitiki. Misri ni maadui wenye unaikala katikati yao, wenye hawapendi ufanye vitu vizuri. Usiitike kusikiliza shauri ya maadui, usiitike kuacha njia nzuri juu ya watu. Biblia inasema, alafu sasa waliona hivi bakaanza kunungunika. Ukisoma verse 12, si hili neno tulilokuambia katika Misri tukisema, utuache tutumikie Misri, maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa ja onaka wenye. Na leo watu wanasema sasa nilikuwa mbandi tami na mimi nakulaka pi, alafu unapenda ukufie mbandi au furahie Mungu kukuokoa. Usikuwe nasema vile, ni makufuru makubwa. Amen. Mungu anakupa neema ya kutoka Misri. Walitoka Misri miaka 400 ya utumwa, alafu Mungu sana watosha. Kuokoka ni neema kanisa. Alafu sio uokoka, usicheze muokovu. Watu wiko na vyote wameshindwa kubadilika. Watu wiko na franga, wiko na wanawake, wiko na wanaume, lakini kushanje, kuokoka, kugeukia Mungu imewashinda. Alafu umepata neema, Mungu amekutosha maisha mwa hivi, ingine akupeleka mlaana, usikuwe najitakia tena ile maisha, wala usikuwe naangalia tena kule. Haleluya. Si unapata neema ya kukuya mkanisa hapa, usirudishe tena mafikiri kule kwenye ulikuwa naenda. Hii neema ya kushinda hapa na kuikala kwenye neno la Mungu, usirudishe mafikiri kule tena. Wakanungunika, alafu manunguniko nazuizaka safari. Safari yao ingekuwa safari ya siku ngapi? Siku ngapi eh? Kama walifanya miaka 400 nijua wakuelewa, miaka 40 nijua wakuelewa. Wakati hauyaelewa Mungu mwenyewe unafata, unaweza chelewesha vitu vingine. Na kuna vingine Mungu anachelewesha yeye peke. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia nyinyi leo, kwa maana Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena hata siku ngapi. Mwenye haki anaishi kwa nini? Musa anasema hata vivurugane aye pamoja na huyu Mungu mwenye tuko naye, aba wa Misri wale maadui. Mungu anapenda kutembea na mtu wa imani, kuwa na uhakika kwa Mungu mwenye umegeukia. Vipindi vyote tunavikutana viambaza ngapi, kuwa na uhakika kuwa vitapita. Sema vitapita. Hata vinachelewa miaka 5, miaka 2, vitapita. Mungu anataka watu wenye imani kama Musa aliyesema, hawa wa Misri, hii magonjwa imekuikalia gisi tuko nafata Mungu na ile magonjwa, ile crise yenye imeikala sijui miaka 3, unakula kwa shida, unavala kwa shida, mea uache njia ya Mungu. Siku moja utaitafuta, utaiona. Haleluya. Ila iko ameni ya watu wenyewe wanasikia amen. Unaweza kutoka mkrize, nini shakuwa krize, maisha yameganike, alafu Mungu anaishanje. Mungu anaishanje.
Unapaswa sema amen. Sio unasema amen na mbingu zinatiaka sinyati. Wa malaika mbinguni wanatiaka sinyati. Sasa unasema amen kwa kitu ya bie. Wa malaika mbinguni wanatia nini senya? Amen ni kusema hakika na nini? Alafu sio unasema amen humu kitu ya maana, sema na ujasiri wote. Haleluya. Malaika wanasinyaka mara moja, huyu mtu anaamini huyu. Na vinavala mwili maisha yako. Ile yenye uko naona hautaiona tena kama unaendelea mbele. Hata imekawia siku ngapi, hata imekawia miaka ngapi, haitabakia pale wakati unaendelea mbele na Mungu. Haleluya. Haizuru ni Misri ya magonjwa, haizuru ni Misri ya ukosefu, ni Misri ya kitu chochote. Ile unayoyaona kwa imani hautayaona tena kama ukienda mbele. Gisi Biblia inatuambia endelea mbele na safari yako, usiwe mwenye kuangalia nyuma, usiwe mwenye kunungunika. Kili maneno ya imani sawa sawa na Musa aliyesema Wamisri hao mnaowaona hamtawaona tena, hamtawaona tena. Kitu ambacho Yesu aliomba jamaa ya Lazaro, aliwaomba waamini tu. Alisema muamini hata amemaliza siku ile, mkiamini mtaona utukufu wa Mungu. Mungu anapenda utembee naye kwa imani, utembee na ujasiri naye. Wakristo wengi hawaelewe Mungu mwenyewe anafuata. Ndio maana matatizo kikuya wanarudia nyuma, wanarudia wenyewe wameacha, sababu hawana ujasiri. Yesu hakuomba jamaa ya Lazaro kitu kingine. Aliwaambia kama mkiamini mtaona utukufu wa nani? Amini Mungu hata huko msiasini yuko komplike. Hata ipindi yuko komplike huko naomba. Hata mambo nakwama pale na huko natembea mutakatifu. Amini Mungu ana wakati wa kubadilisha, wakati wa kuleta maisha mengine. Ndio maana Yesu alifika pale, bote wakajieleza, wakaanza nungunika. Martha kanungunika akasema Yesu ungelikuwa hapa Lazaro hangekufa. Sasa naona Maria naye ile ile meme lugha. Yesu anasema mnipeleke kwanza kwenye kaburi. Mnipeleke kwenye sasa hii usifikie hiyo tena. Sasa hii anafanya nini? Ananuka. Aizuru problemu yako ishakatoa harufu. Watu washaka ishua. Wakati uko bie na Mungu naye ishakatoa harufu. Mungu anaimalizaka. Haleluya. Kama unaendelea, hapana kuangalia nyuma, ukiondoa mashaka. Wakati walifika kwenye kaburi, Yesu akawaomba waondoshe tu jiwe. Ondosha nini? Ukisoma mwa ile Yohani 11:39 anasema muondoshe jiwe. Ni mashaka. Jiwe ni ile hewa. Kuko hewa zenyewe zinaweza acha Mungu asikubariki. Kuko hewa ya kuvuta muujiza maisha. Kusema muujiza. Hewa yenyewe inaishiki na Mungu haivutake miracle mvi yako. Ni hewa ya mashaka na kwa kasa mwenyewe unajaribu jaribu Mungu. Unaweza vuta muujiza ama unaweza zuiza muujiza isifanyike maisha yako. Sasa anasema ondoshe jiwe na uondoshe jiwe. Unawaza muujiza itafanyika eh? Kila neno yenye atawaambia. Sasa Yesu alifika mkaramu. Amen. Mvinyo ishapunguka. Maria alikuwa anaelewa Yesu, baba yake, mama yake, mtoto yake. Biblia inasema aliwaambia akasema, huyu kitu chenye atawaambia mkifanye. Amen. Ndio. Kama atawaambia mfanye nini, mkifanye. Alijua saa mtu anatembelea kwa maneno ya Mungu, hata vitu vinashindikana vinawezeka. Mvinyo ilikuwa imeisha mwarusi. Alafu ana kia kufaa. Sasa naambia njoo ule iko umwe. Sasa amemuexplique aseme basi Yesu Maria ameexplique na waza Yesu atamsikia juu ni mzazi wake. Yesu akamwambia mwanamke, saa yangu haiyofanya nini? Haiyafika. Usiwaze ndendea kubyako. Huko mama mlishi. Haleluya. Usiwaze natembelea kubyako. Saa yangu haiyafika. Ukisoma pale Yohana kama ni dusi. Alafu akamwambia na mwana akasema kenye huyo atawaambia muki.
Akiwaambia neno fulani muifanye. Kanisa la Mungu konsekresi, unasikia neno la Mungu na unaenda litia kutendo, maisha yako haiwezi bakia gisi iko. Vitu yote vinapita. Vinyi tunaona leo vina ima Android ita hatujui nini itatokea baada ya hii, lakini neno la Mungu linasimama wima, linasimama kizazi kwa kila mwenye anatembelea kuneno la Mungu akuwake démodé, akuwake démodé. Utakuko kutaa saa yoyote siku naishi parole. Mwenyesha kaacha parole iko démodé déjà. Haleluya. Alafu rudilia neno. Endelea mbele katika neno la Mungu. Akasema yote ni hata waambia muifanye. Na kweli saa aliwaambia se mulete ile mitungi, mulete ile mitungi ile yenye mnanawia kama njoo nyali, njoo nyali bariki nageuka mvinyo ya mzuri, ya mzuri. Haleluya. Sababu walitii. Sababu walitii. Utiifu. Ni ile Musa anaambia wana wa Israeli, anawaambia musio muamini tu, musonge mbele, muangalie mbele. Hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena hata milele. Nami nawatakia kuangalia wapi? Endelea mbele na safari ya wokovu, safari ya huduma, safari ya unyumba. Haizuru magumu yenye kunapitia leo, haizuru biashara leo haitoe. Endelea katika neema yenye Mungu amekupa kudunia. Kesho vitabadilika, kesho vitabadilika, kesho vitabadilika. Pamoja na Mungu vitabadilika. Mungu ni Mungu wa kubadilisha vipindi. Wakati walienda mbele, na niko ninamaliza. Haleluya. Ndio, verse 19 nimalizie pale mwile Kutoka. Malaika ya Mungu alikwenda mbele ya kambi ya Israeli. Wakaondoka wakaondoka, wakakwenda, akaondoka, wakakwenda nyuma yao. Nguzo ya wingu iliondoka mbele yao, ikasimama nyuma yao. Haleluya. Wingu, uwepo ya Mungu ilikuwa inatembea nao mchana na nini? Sasa yenyewe uko unatembea mnjia za Mungu, uko unatii neno la Mungu, haizuru vipindi gani vya mateso na magumu, Mungu anakuwaka iko na wewe. Biblia inasema sasa walifika pale wanataka avuka, alafu Mungu akakuya sasa nyuma, wingu ikakuya nyuma na malaika akakuwa mbele yao. Haleluya. Kuko malaika mbele yako. Mukila gumu yenye nakukuta, umu niko munjia ya Mungu, usiwaze itakumaliza, kuko malaika mbele yako. Sema malaika iko mbele yangu. Kila vita yote uko nayo na uko na Mungu, kuko malaika wa Mungu mbele yako. Ndio maana hayakuwaka, kumbusha kufa. Kuna malaika mbele yako, alafu senya uone macho ya roho ufikiri unawaza uko peke yako. Biblia inasema alafu nguzo ikawa nyuma yao, malaika mbele yao na uwepo ya Mungu nyuma yao. Nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao, ikasimama nyuma yao, na ilikuwa katikati ya kambi ya Misri na kambi ya Waisraeli. Haleluya. Biko nawafuatilia. Mungu akakuya simama katikati, yani nyuma ya Waisraeli. Na ilikuwa wingu, na ilikuwa katikati ya kambi ya Misri na kambi ya Israeli, yakakuwa wingu na giza, hata hivi likaangaza usiku, wala hawakukaribiana usiku na usiku mzima. Usiku mzima Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaendesha bahari kwa upande wa mashariki na nguvu usiku mzima, akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakatengwa. Wana wa Israeli wakakwenda kati ya bahari juu ya nchi kavu, maji yakakuwa ukuta kwao kwa mkono wa kuume na kwa mkono wa kushoto. Haleluya, haleluya.
Adui yoyote hata kugusa. Nasema adui yoyote hata ku. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana sasa niko mzee. Sijaona mwenye haki amefanya nini? Kama adui anakugusa hapo, Mungu anajua aliruhusu. Sasa uko mapenzi yake. Alafu kuko ukuta Bwana kazuiza hata wa Misri, wingu kakuya katikati. Alafu malaika mbele na wingu. Wingu ni uwepo wa Mungu. Wingu mwagano la kale Mungu alikuwa anajifunua mualama ya wingu. Mwagano jipya leo anajifunua mualama ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ni Mungu uko na ulinzi wa ajabu wakati kuna Mungu. Kwa hiyo usinungunike hata vipindi uone imekuwa vizito hata Wamisri wewe ngapi. Endelea wapi? Neno la leo linasema uendelee katika safari yako. Mungu abariki neno lake. Usimame tujiombe. Sitamuona shetani tena, macho yangu yatazamia kwenda mbinguni.
Sitamuona
Shetani tena,
macho yangu yatazamia kwenda mbinguni.
Sitamuona shetani tena, macho yangu yatazamia kwenda mbinguni.
Sitamuona shetani tena, macho yangu yatazamia kwenda mbinguni.
Sitamuona shetani tena, macho yangu yatazamia kwenda mbinguni. Ametembea sana, haleluya, amen. Ametembea sana, haleluya, amen. Ametembea sana, haleluya, amen. Ametembea sana, haleluya, amen. Sitamuona shetani tena, macho yangu yatazamia kwenda mbinguni. Ametembea sana, haleluya, amen. Ametembea sana, haleluya, amen. Sitarudi nyuma, sitaki. Haleluya. Sitarudi nyuma, nasonga mbele. Sitarudi nyuma, sitaki. Sitarudi nyuma, sitaki. Sitarudi nyuma, nasonga mbele. Sitarudi nyuma, sitaki. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakaza mwendo tufike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Waimbaji, tukaze mwendo tufike Sitaki
Sitarudi nyuma, sitaki
sitarudi nyuma, sitaki.
Sitarudi nyuma, sitaki.
Tunaenda kujiombea kulingana na neno la leo. Kukaza mwendo ni kupiga vita vizuri, gisi Paulo alivyosema, nimepiga vita nimemaliza mwendo, nimelinda imani, na Bwana mhukumu wa haki ameniwekea taji. Vita vizuri ni sawa kushindwa. Mlipigaga faa kumagere na mko watoto. Haleluya. Wakikushinda guerre yetu ya zamani ya mtoto wakikuangusha tu chini, ambaye alimwangusha, alimlalia. Amen. Alafu vitu vingine ya mwili fo kutupa ingine vitu mkiroho. Na ile saa utaenda vichama au utaenda cheza tena mkali mpika. Alafu vita ya kiroho usikubali kushindwa. Vita vizuri ni senye usirudilile maisha nyusha katala. Unaikatala totalema. Unasema sitaki kurudilia hii maisha. Wapendwa, muzambi hamuna amani. Amen. Muzambi muko magumu. Ukistukia unaponyoka mikono ya shetani, kamatisha mzuri. Amen. Ni ile juma huku najiombea. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno la leo linalosema niende mbele katika safari ya wokovu, katika safari yote nzuri, ikiwa safari ya biashara, ikiwa safari ya unyumba, kila chochote kilicho kwa utukufu wa Mungu ambacho kimeanza ndani yangu, Baba nipe nguvu ya kuendelea mbele, niongezee imani, nisiangalie adui, nisiangalie viambaza, nisaidie kukaza macho yangu kwako, kukaza macho yangu kwa neno lako. Jiombee peke yako. Baba, katika jina la Yesu ninajiombea kuenda mbele, kuendelea mbele, kuendelea mbele, kuendelea mbele katika safari ya wokovu. Saidia kanisa lako, saidia watu wako Bwana, kuenda mbele, kuenda mbele, kuenda mbele, kuenda mbele, kuenda mbele katika neno lako, kuenda mbele katika neno lako. Acha Bwana wakaze mwendo, wakaze mwendo, wakaze mwendo, wakaze mwendo, wakaze mwendo, wakaze mwendo katika safari walio nayo hapa chini ya jua. Neema yako wafunike na ushindi wako Bwana, usiwapungukie, usiwaache, usiwasahau. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana, saidia watu wako, wakumbuke Bwana, neema zote uliye juu ya yote, uliye katika yote. Naomba neema ya kuendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko mwema, uko mwaminifu katika yote, wape kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utainua mikono yako juu niweze kuomba nawe. Baba, ninakushukuru sana kwa neno la leo linalotuambia kila mmoja aende mbele. Asante kwa mfano mzuri wa wana wa Israeli ambao Bwana walikuwa wameikaliwa na Farao miaka 400 ya utumwa. Ulipowakomboa, Farao aliwafuatilia. Ni jinsi vile shetani halale. Biblia inasema muwe na kiasi na kuangalia adui yenu shetani kama simba ya kunguruma, anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Baba, ninaombea kanisa, kila mwenye ameinua mikono aniinulie mimi, anakuinulia wewe Bwana, ili umpe nguvu ya kuangalia mbele, japokuwa viampasa, japokuwa Misri, japokuwa Farao, japokuwa maneno ya sasa, japokuwa kuchekelewa, Japokuwa kutukanwa, japokuwa kusemengwa, japokuwa vita ya kila siku. Baba, katika jina la Yesu, naomba roho ya kuendelea, roho ya kuangalia mbele. Aliyeanguka asibakie ndani ya anguko, mpe roho ya kusimama katika jina la Yesu. Aliyeshindwa asishindwe tena, asishindwe tena. Jehova, ninaomba neema ya kusimamisha watu wako. Unawaelewa sana, unajua mapito ya kila mmoja. Aliyeomba Baba pengine hayajibiwa, na najiuliza, je, Mungu iko nami? Je, Mungu ananisikiaga? Je, Mungu iko? Mungu.